Mtu wa tunamuita Nyerere type, mjamaa, na ni mjamaa wa kweli. Akiwa chuo kikuu pale, kabla ya kuingia kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Dr. Bashiru yeye ilikuwa ni very critique, yani alikuwa ni mtu critique kama walivyo kina Profesa Kitila Mkumbo, watu wa upinzani. Lakini baada ya kuingia Magufuli akabadilika na kuunga mkono sera za John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo Magufuli akamspot kwamba huyu mtu ni mjamaa na atanisaidia. Kule ndani ya CCM wana ile dhana yao kwamba lazima uwe mwenzetu umetoka mbali. Alichokifanya Magufuli, aliibadili CCM kuirudisha ile CCM ya Nyerere na wale wa jamaa wa kweli. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao aliitwa kuja kuinyoosha CCM alikuwa ni Dr. Bashiru, na ndani ya CCM wale CCM wenyewe wenye CCM yao kiukweli pia walikuwa hawampendi, kwa sababu alikuja kuwa ni mkali mno na kunyoosha mno chama. Matokeo yake, kwa kadri watu wanavyokuwa hawampendi, huku Dr. Magufuli akizidi kumpenda. Naamini usiamini, kama Mungu asingemuita Dr. Magufuli, ilikuwa Dr. Magufuli 2025 anamkabidhi nchi Dr. Bashiru.
Aha.
Yani hiyo ndio ilikuwa plani.
Kwa hivyo Bashiru sasa amekuwa mbunge wa kuteuliwa, anao nafasi ya kurejea huko ambako kulitarajiwa kwa uongozi wa sasa?
No, ni kwamba hakuna tena matumaini ya kurejea, kwa sababu kupanda kwake ghafla kutoka nobody kuja kuwa katibu mkuu wa CCM, alafu hakuwahi kuwa mtumishi wa umma, kupanda from nobody kuwa top civil servant, wakati ile nafasi ya katibu mkuu kiongozi inamhitaji mtumishi mwandamizi, kulifanya akatengeneza watu wengi chini ambao walikuwa kama wana hasira, wakijua kwamba huyu anabebwa, kuna mahali anataka kupelekwa. Kwa hiyo sasa kitendo cha Rais Samia kumtoa kumrudisha bungeni, amempa demotion ya kiheshima, yaani baada ya kusema nitakutupa, ni kwamba amewekwa pembeni. Ina maana kwamba kwa 2025 hata Bashiru akitaka kitu, ina maana lazima aende akagombee. Kwa hiyo kwa namna hiyo, waliofurahi kushushwa kwa Bashiru ni wengi ndani ya CCM na pia wengi ndani ya serikali, kwa sababu anaonekana kama alikuwa ni personal choice ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini sio chaguo la wana CCM wala sio chaguo la wa serikali.
Pasco, kwa uamuzi huu wa serikali ya sasa ya Tanzania ni hasara kwa taifa au faida?
Amini usiamini, kuna watu wachache wanaojua kutazama mbali. Samia, Rais Samia ataitengeneza Tanzania nzuri kuliko Tanzania ya Magufuli kwa sababu moja tu, yeye Rais Samia ana kiasi. Yaani tumeona tu ile chaguo, kwa mfano hata kumleta Balozi Mulamula top diplomat kuongoza wizara ya mambo ya nje, hiyo ni dalili njema ya kurudi kwenye professionalism. Sasa Samia anarudisha Tanzania kwenye reli, yaani iwe nchi ambayo inakwenda kujenga mifumo system na sio kujenga watu kama ilivyokuwa.